Huu ndo muda wa kupiga story na influencer Dotto Magari. Mambo vipi?
Poa bibi, ujambo eh? Naona leo umependeza, umeshine.
Jambo Okay.
Kutwa unasuka kama mdoli. Ujiamini wewe. Leo umesuka nini?
Kwa mimi niko misiri ya midoli hapo.
Unasuka kutwa. Yaani ukijisikia unakuja kwa Dotto Magari lazima upige msuko.
Nimesuka kwa
Na unajitahidi na hela zilivyokuwa ngumu, au una wepesi wa hela. Mungu akubariki.
Okay, Dotto Magari, lakini kwa upande wa sasa hivi Dotto Magari bado tunaona ana ile tabia ya kuponda sana ST. Kwa nini?
Usinitajie kwanza hizo gari. Tena samani.
Auziuzi hapa kwako?
Vipo kule nyuma nimevitupa. Kwa sababu Wajapani wananidai hela zao. Nabidi niviuze nitume hela zao kwa Japani huko.
Okay.
Sivipendi. Sogeza mic yako huko na wewe. Sivipendi.
Okay.
Vigari vina unafiki, vimbea, waandishi wa habari wanapenda kuvitumia kuingia kwenye majumba ya watu.
Okay.
Yaani vigari ambavyo vina vitu vingi, figisu figisu nyingi.
Oh yes. Lakini Day of the End tumeona Dotto Magari bwana haiko kaingia kwenye kitu ambacho watu walikuwa hawategemei kwenye video ya Rayvanny. Kipi ambacho kilikusukuma kuweza kucheza kipande cha Rayvanny?
Si mdogo wangu bwana kanipa kipande kizuri cha kucheza baba mwenye nyumba, Father House. Unajua mimi ni Father House sababu nina nyumba yangu hapo nakula kodi. Kwa hiyo na mdogo wangu ananijua maisha yangu yote. Na alivyojua tu Father House kipande hichi ndio kitamfaa basi nikapewa nicheze.
Comment za watu ni nyingi. Dotto kalipwa?
Balaa ni mimi. Pale nimefanya bure, yule ni mdogo wangu.
Dotto kalipwa?
Vitu vile ni roho yako wewe mwenyewe binadamu.
Dotto
Ukisema kulipwa haiwezi kunilipa mdogo wangu, ni hela nyingi. Kipande changu mimi ndo kila kitu. Kwa hiyo ni mdogo wangu, moyo wangu mwenyewe umelizia. Sawa, nikamsupport kwa kile anachokifanya.
kwa Dotto bado ni official cha Rayvanny.
Sio chawa, ni mdogo wangu, nimeenda kumsupport. Chawa sasa hivi ungeniona niko naye.
Lakini tumeona una mbwembwe nyingi sana kwa Rayvanny, protoko nyingi. Kipi ambacho kinakusukuma wewe? Kwa nini sio kwa wasanii wengine, Rayvanny tu?
Hicho ndio ulichokiacha. Tunaelewana, tunapatana, tunasikilizana. Mdogo wangu ananisikiliza masaa 24. Mdogo wangu tufanye hivi, tufanye hivi. Hilo brother litaenda hivi au tuleke hivi hivyo. Ndio maana tuko pamoja.
Mawasiliano yenu nyinyi na Rayvanny yameanza vipi?
Mengi sana. Sasa unajua kwa mdogo wangu alikuwa mtaani. Wewe vipi? Mdogo wangu alikuwa anashinda mtaani hapa. Au unamuona ile Rayvanny tajiri kwa ghafla. Mdogo wangu maisha yake kama mie, ndio maana unaona haringi anajidai wala nini, yuko free. Kila mtu anawasiliana naye, anacheka. Rayvanny katoka mtoto tangu kutoka tu Mbeya akafikia wilaya ya kwanza kukaa kuishi Kinondoni.
Lakini Dotto umesema kuna nyumba yako unakula kodi, lakini
Si ndio hiyo ninaoishi ya ulisi. Pale nimempangia mke wangu Bi Aisha Kijitonyama kwa mama mkwe wake pale.
ambao ndo walionyesha kina Juma Lokole.
Kwa nini nifiche? Na kwangu kwingine hapa. Ndio maana nikamwambia pale mlienda Masaki, njoo nimuone hapa nikozaliwa. Na mimi sijai kumwambia mtu yote nakaa Mbezi au Masaki. Labda nyie ndo wageni mlikuwa mjui nakaa wapi.
Tumeona juzi kati Juma Lokole anakuja hapo, ulimwambia unaishi Bahari Beach, alafu Issa Tambua anaulizwa bosi wake kwa nini mara anaishi Mbezi Beach.
Hayo unasema wewe yule Isa ndo anaishi Bahari Beach. Sisi tena Tegeta, si Bahari Beach. Kwa nyinyi washamba mkisikia mtu anaishi huko mnamaliziaga viswahili vyenu vya mjini.
Wewe si ndio ulimwambia hivyo Juma Lokole?
Mbezi mwisho nani? Wewe acha kwanza usinitajie huyo mtu samani. Umechoka kunioji?
Hapana, sijachoka.
Haya.
Ila ulimtajia hivyo Juma Lokole kuwa unaishi Bahari Beach.
Samani nakwambia umechoka kunioji. Niulize vitu vingine bwana. Unauliza watu wanaishi kwa upinde.
Okay. Tunaona kuna varangati lilitokea kwa Dotto Magari anasema anaishi Bahari Beach, bosi wake anaulizwa anasema anaishi Mbezi Beach Jogoo. Hiyo difference ilitokea vipi?
Sasa hapo ni unajua Dotto si mtu sio ambao wa kuelewa maeneo. Kwa mimi na zungumza la Mbezi Beach mimi ndo naijua. Sasa mimi ndo kila kitu nimesimamia hicho kitu.
Yaani mtu anaishi mahali afu ajua anaishi wapi.
Inawezekana hiyo mbona.
Kwa hiyo tuseme ana upotevu wa kumbukumbu, Dulo Blangata haifanyi kazi.
Hamna sasa mambo mengi yule. Mambo mengi tu lakini ni Mbezi Beach ile.
Kwa hiyo Dotto sasa hivi kama huko mitaa ile alioenda kina Juma sasa hivi uko Mbezi Beach.
Sasa ni Juma ile si mitaa zamani ile. Mitaa ya Dotto zamani sana ile. Sio mitaa zamani sana ilikuwa ile.
Mbona mmesema amehama baada ya wiki 3 sasa hivi tena mitaa zamani?
Yaani ni mitaa zamani ambayo alikuwa amekulia. Unajua Dotto amezaliwa, yaani watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Dotto ni mtu wa Uswahilini, amezaliwa Uswahilini, amekulia Uswahilini. Kwa pale ni pazuri. Sasa je, wangeenda nyumbani kabisa ambako ndo chimbuko kwa baba na mama. Sasa pale maisha ya kawaida. Unajua mimi nashangaa watu wanacho complicate ni nini? Ni maisha ndo maisha yetu sisi watu wengi.
Okay.
Najua sisi jamii ya Tanzania watu wengi sio watu wafanikiwa. Kwa hiyo ndo maisha maana ni pazuri. Baba Levo anasema si wanakaangaliana na choo. Mbona ni pazuri, pale ni pazuri kabisa.
Okay.
Mimi
Lakini tunaona boss sasa hivi unatembelea range.
Ndio.
Improvement yako mpaka sasa kipindi unapotoka mpaka sasa kwenye maendeleo yako yako vipi?
Sasa unajua kuna jambo la maendeleo siku zote unajua Mungu ndo anatoa.
Okay.
Na kuhusu kutembea range, mimi kwanza unajua sisi wafanya biashara wa magari tunakuwa hatuna gari maalum. Na mimi natembelea range leo, kesho nitatumia IST. Mimi gari yote naendesha.
Kwa nini gari yoyote?
Mimi sina gari maalum yoyote ile naendesha.
Mradi nifike point yangu ya safari.
Okay. Ikitokea sasa hivi nanili Issa Tambuu anataka kumuuzia mteja gari, ni gari aina gani ya gari anamconvince mteja aichukue?
Sasa unajua aina ya gari inategemea na mteja bajeti yake, pesa, ana kiasi gani cha pesa. Umeshanifahamu eh? Nataka gari ndogo, sitakushauri, kuna magari mengi, kuna Lactis, kuna nini, aina mengi ya magari hapo.
Hivi ST zipo?
Ya zipo.
Mbona Dotto Magari kasema kazisukumizia huko, yani hataki hata kuzisikia.
Sasa maneno ya Dotto utayaweza, ile ni sehemu tu ya kuchangamsha biashara, lakini IST ni gari moja nzuri sana, inamfaa mtu yoyote, ili mafuta, gari ngumu, kwa hiyo ni gari ambayo iko vizuri sana.
Comment za watu ni nyingi, mnajiita matajiri lakini sehemu ya parking za magari ipo chini ya mti.
Sasa namna ya kuwa sehemu chini ya mti haihusiani na biashara, kwa sababu mteja anatakiwa ahakikishiwe apate kitu kizuri.
Okay.
Sasa parking ya chini ya mti na kitu kizuri ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa na parking nzuri sana sana nzuri, lakini haina huduma nzuri, huna magari mazuri, huna kitu chochote kizuri. Lakini unaweza kuwa una location mbaya sana, lakini una huduma nzuri sana. Ukiangalia si hapa kwetu pamependeza, panazidi hata wale ambao wameweka parking nzuri. Sisi tuna kila gari, tuna nini, tunawahendo wateja. Kwa hiyo sidhani kama location ya kuweka bidhaa zako inaweza kuwa ni kigezo kikubwa kuliko bidhaa yenyewe. Cha kwanza hakikisha una bidhaa nzuri. Cha pili unawahudumia vizuri watu wako.
Okay. Tumalizie na la mwisho kwamba Issa Tambuu ni aina gani ya tunda anapenda lisikosekane kwenye friji?
Matunda mimi napenda sana mananasi.
Mananasi.
Kwenye kinywaji mimi sinywi pombe.
Kinywaji gani?
Sasa kwenye kinywaji napenda maji.
Ikitokea Issa Tambuu anaenda nje ya nchi, gari yake anamwamini nani kumwachia pale airport?
Hata kwa hata Dotto, unajua ni mtu ambaye tuko naye karibu, kwa nikitaka kuzurura naye nini tunakuwa naye.
Issa Tambuu kwa siku huwa anaunga bando la shilingi ngapi?
Bahati mbaya au sijui nzuri, mimi natumia ni ile nimeconnect inaji connect yenyewe, inajiunga yenyewe, nikikata inajiunga yenyewe.
Okay.
Na natumia mtandao wa Vodacom kwa sababu mimi napenda sana bando zao. Kwa hiyo waga inajiunga moja kwa moja, sio sijuage eti ni kiasi gani cha pesa.
Mara mwisho kununua kiatu cha gharama ilikuwa lini na mwezi gani na ilikuwa shilingi ngapi?
Mimi kwenye kiatu najua mimi napenda nani? Napenda kuvaa, mimi napenda kuvaa, napenda kufanya nini. Kiatu mimi nanunua, lakini limit yangu ya kiatu bei ya mwisho kabisa ni 100,000.
Okay.
Kushuka chini 50,000, 60,000 ndo, lakini limit ya mwisho ni 100,000.
Okay, big up sana kwa time yako.
Asante sana, karibuni Tambuu.
Unaona kuna varangati lilitokea kwa Dotto Magari anasema anaishi Bahari Beach, bosi wake anaulizwa anasema anaishi Mbezi Beach Jogoo. Hiyo difference ilitokea vipi?
Sasa hapo ni unajua Dotto si mtu sio ambao wa kuelewa maeneo. Kwa mimi na wazungu la Mbezi Beach mimi ndo naijua. Sasa mimi ndo kila kitu nimesimamia hicho kitu.
Yaani mtu anaishi mahali afu ajua anaishi wapi.
Inawezekana hiyo mbona.
Kwa hiyo tuseme ana upotevu wa kumbukumbu, Dulo Blangata haifanyi kazi.
Hamna sasa mambo mengi yule.
Eh?
Mambo.